Tumeshuhudia pamoja na kufana hayo makubwa na hayo ambayo yamezungumzwa, huenda yangekwepo yangenogesha, lakini timu zake Yanga zote ambazo zimeshiriki katika kilele cha Mwananchi zimeshindwa kupata ushindi hii leo. Mapema mechi ya vijana under 20 dhidi ya timu ya Kambiaso ya Sports Academy, Yanga wanapoteza kwa goli 3-1. Ikafuata mechi ya Yanga Princess dhidi ya Ilala Queens, timu ambayo imepanda ligi kuu ya wanawake msimu huu, na pia mechi inaisha kwa sare ya goli 1-1. Baadaye ndio tunakuja kuiona Yanga yenyewe senior pamoja na Zanaco, Yanga wanapoteza.
Kwamba wananchi wanaenda kulala wamechoka sana. Leo mwananchi cha kuondoka nacho nyumbani kwenye kilele si lazima ushinde. Usiposhinda hujashindwa, wewe umejifunza, yani umeondoka na kitu.
Mechi ya kwanza kwenye mwanzo wa msimu si mbaya.
Si mbaya.
Sababu ni sehemu ya kutengeneza timu kwa ajili ya mashindano rasmi.
Na kujifunza pia. Yani wamejifunza under 20, wamejifunza timu ya vijana na timu ya wakubwa, wameondoka na kitu kikubwa zaidi kwamba sehemu gani pa kuongeza kuelekea CAF Champions League. Kwa mimi nafikiri mwananchi aende tu nyumbani akiwa amefurahi, akiwa anaenda kupumzika kwamba wamefanya kitu jambo lao limekamilika.
Jambo lao limekamilika.
Ila utani kawaida wake Simba hawezi kukubali, yani, hawezi kukubali ili pite.
Tayari kufungwa wamefungwa. Tulikuwa tunalizungumza kwamba msingi wa kilele mwisho wa siku ni football. Kwa hiyo watu wanatamani kuona mwisho wa siku wanapata ushindi, lakini pia tumeshuhudia pia Yanga wametoa tuzo. Wametoa tuzo ya mchezaji bora wa msimu uliopita, tuzo ya mfungaji bora pamoja na tuzo ya mchezaji bora kijana, ambapo tuzo ya mchezaji bora kijana Shomari Kibwana ametoa tuzo hiyo na nafikiri amestahili.
Amestahili.
Mfungaji bora automatic Yakuba ndio ambaye ameipata goli 8 kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, alifunga pia kwenye FA.
Goli 8 kwenye ligi kuu.
Jumla kama msimu amemaliza na goli kama 10.
10.
Yes. Mukoko Tonombe yeye kashinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu uliopita wa klabu ya soka ya Yanga. Nafikiri pia amestahili.
Ya, wote wamestahili. Wamestahili na vizuri, wamewakumbuka, wameonesha kujali. Kwa nafikiri ni kitu kizuri sana, lakini tulikuwa tunakumbuka tunasema mfungaji ana goli 8.
Kwa klabu kama Yanga na nafasi ya pili wanaenda Champions League, safu yako ya ushambuliaji imemaliza na goli 8. Nafikiri si kitu kizuri.
Si kitu kizuri.
Ya, lakini tumeona usajili umefanyika, wameboresha. Makambo kaja kaanza tu mechi ya kwanza kawajaza.
Kaanza kuwajaza.
Na si kuwajaza tukafunga goli zuri sana.
Goli bonge moja la bao. Sababu unajua mkazuzu Premier League imemiss sana vile vitu, ligi kuu soka Tanzania bara. Yaani mtu ana dash anayetafuta nyavu iko wapi. Alafu cool, unajua namna ambavyo alikuwa anaenda ni kama maji kwenye friji. Yaani ametulia. Unajua mashabiki wanakaanga mahindi unavyomchukua ya kwanza mashabiki jukwaani, alafu ya pili Wanakujaza upige, lakini akawa bado ameenda.
Wanakujaza upige.
Kwa Makambo naona back with a bang, amekuja vizuri.
Kaja vizuri na kaanza vizuri.
Lakini Feitoto naye amewaka sana Amewaka.
leo. Wametakata.
Feitoto ametakata mno.